Okay, karibu sana. Hapa unaongea na Msigwa Ones TV, na kwa wale wanaotaka kusubscribe na kuturn on notification wanaweza wakatembelea YouTube channel hiyo ambayo ni Msigwa Ones TV, kisha turn on notification, ina maana taarifa zote zitakufikia kwa wakati. Karibu sana, tunaomba kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fratel Martin Astel Ndunguru, nasoma katika seminari ya Mwenda Kulima Kahama.
Okay. Kimjibu we ni mwanafunzi ambaye ulisoma katika hii shule, hebu tuelezee kidogo ilikuwaje ukatoka hapa ukamaliza ambako ukafikiria kwenda kusoma hicho ambacho unakisoma muda huu, ukatuelezea pia utasoma kwa muda gani?
Asante sana. Kitu cha kwanza mazingira yenyewe ya Minaki ni mazuri kwa moja kwa moja ambayo yalinivutia mimi mpaka kufikia hicho kitu ambacho nasomea, huo wito wa upadre, kwa sababu kulikuwa na mazingira ambayo yanaruhusu kuabudu, kulikuwa na uhuru wa kuabudu, kulikuwa na sehemu ambapo basi sisi kama Wakristo tulikuwa tunakutana YCS, tunashirikishana neno la Mungu moja kwa moja. Hiyo ndiyo ilikuwa mwanzo na faraja ya wito wangu. Kutokana na mazingira hayo ya uwepo wa uhuru wa kuabudu, basi moja kwa moja wito wangu ulizidi kupandikizwa na mwisho basi nikafikia hiyo hatima ya kuamua kwenda kumtumikia Mungu.
Sawa sawa. Na huo upadili unasoma kwa muda gani?
Huo upadre tunasoma kwa miaka 7, ambapo miaka 3 tunasoma filosofia, elimu ya Mungu, na miaka 4 elimu ya dunia, na kwa miaka 4 tunasoma elimu ya teolojia ambayo ni elimu ya Mungu. Hivyo inafanya miaka 7.
Na kwa sasa upo hatua gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa nimeshamaliza mwaka wa kwanza filosofia. Kwa hiyo nasubiri nimalize miaka 2 ya filosofia, pia nitaenda miaka 4 ya teolojia na hivyo kumaliza.
Okay. Unaweza kutuambia vichache kama kuna kibali hicho baadhi ambavyo umeshavisoma?
Ndiyo,